Niliambiwa na babu yangu kweli zubazubaa utapata mwana si wako. So leo nimeamua kuwa journalist wa KTN News ili get the whole story. Nimekuja kuambia maneno ya babu. Si babu aliniambia ukisikiza maneno haya ya busara hautaienda hasara. Si siku hizi dunia imeevolve. Kitambo tulikuwa tunanunua vitu na ngovo, lakini siku hizi tunaunda vitu kutoka Glovo. Na usiwahi dharau pesa cause hadi dust inaweza kusaidia. Lakini babu aliniambia ukienda mbele ya God, enda with a humble heart, ukimvulia kofia cause is your God, papa. Na nikisikia maneno haya ikieka kwa kichwa, inanikumbusha niko na reasons ya kupraise God. Si babu aliniambia nafaa kuwa optimistic maishani kama vile conductor anaambia macustomers wake ngoja change. Na tunafaa tuishi in unity bila ubaguzi. So usiwahi judge mtu akikula vegetables zake style ya cucumber. Si babu aliniambia mjukuu wangu tia bidii maishani ili hadi ufurahishe wazazi wako. So mimi kila saa huwa nakaa nikiwish in the future nita succeed. Ndo hadi wakiniona kwa njia watasema ni son wangu ameona hiyo gari na wataniambia I'm proud of you son. Si babu aliniambia ukiona dem mwenye anapenda futa na anafuata timu ya Bayern, jua dem ni Munich. Na in the future niki afford Mustang, nita make sure my future wife mwenye atakuwa ameweza, nitamnunulia Subaru so that I can impress her. Na hata kaa siko parliament, nita make sure kwa march nitakaa karibu na speaker. Na si I'm so sorry ka story na sting juu mi ni kaa nyuki, I say things as early as possible. Na lengo nyamaze but spoken word ilifanya niongee. Lucha The Butcha Poetry. Peace.